Mwisho. Kwa hiyo tunaombea Mungu vijana wetu waendelee na jambo la kusoma, lakini na sisi pia sote inshallah Mungu atuwafikishe tuendelee kusoma mpaka mwisho wa umri wetu. Hata kama una shughuli zako, jiwekee muda kiasi cha nusu saa. Panga wakati wako kwa ajili ya Allah, usiegamize tu kwa ajili ya dunia. Hapana, weka japokuwa nusu saa, lisali moja, nenda kasome, nenda kasomeshe. Baada ya hapo endelea na shughuli zako. Kesho tena namna hiyo. Mambo yako yatakuwa mazuri sana inshallah. Mungu atubarikie. Kutokana na muda kama ambavyo tulivyoelezwa na Sayyidul Hafla pale MC kwamba ni kweli nina dharura, kuna maulidi kama hii kijijini, mambo yamegongana na yote ni ya kwetu, tukaona basi ni vizuri tuhudhurie hapa kidogo, afu baada ya hapo pia tukawaunge mkono wenzetu wa kijijini kwa sababu wanahitaji watu wa kuwapa nguvu. Kwa hiyo mimi hapa na Sheikh Rajab tutaomba ruhusa, tutatoka pamoja na katibu wangu, lakini na mwenyekiti wetu pale wa maimamu, tutawakilisha nyie Waislamu wote wa Kahama ili tukawaunge mkono wenzetu kule kijijini ambao na wao wana hadhara yao ya maulidi. Sasa katika muonyesho uliotolewa na vijana hapa wamezungumzia zaka, zakatu deni, zaka ya deni. Lakini pia nakumbuka kama sikosei, wakataja pia kuhusu hukumu ya hizi fedha tunazozitumia. Kwani wakati wa Mtume shilingi 100 ilikuwepo? Wakati wa Mtume shilingi 10,000 ilikuwepo? Haikuwepo, si ndio bwana? Wakati wa Mtume zile miaka ya nyuma walikuwa wanatumia dhahabu, madini ya dhahabu au madini ya fedha. Unaenda kununua kitu, unaenda kununua kiwanja, unachukua dhahabu. Ima dhahabu ile itakuwa tayari imeshapigwa chapa, imewekewa utaratibu maalumu, au zima zima namna hiyo, imechimbwa tu kutoka chini, imesafishwa, ukatolewa udongo, kipande kinachukuliwa, bwana, mimi naomba uniuzie shamba lako kwa dhahabu hii hapa. Ndivyo ambavyo biashara zilikuwa zikifanyika. Unapewa dhahabu, unapewa madini ya fedha, wewe unatoa kile ambacho unachokiuza. Kwa hiyo baada ya Mtume kuja, hivi ndivyo vilivyowekewa utaratibu wa kutolewa zaka, fedha ama dhahabu. Lakini kutokana na mabadiliko jinsi ulimwengu unavyoenda, ikaenda baadaye zikapatikana pesa za shaba, anuhas, kabla ya kuja makaratasi. Watu wakaona dhahabu hii kuipata ni kazi, wanatengeneza shaba, wanachonga vizuri, wanapiga nembo na nini, wakaziwekea hivi ngoma, hii ni shilingi 1, hii shilingi kadhaa, watu wakawa wanatumia. Lakini baadaye imeenda kukawa kuna karatasi, ndio sasa hivi tunaona kuna noti. Watatusaidia wataalamu, kwani asili ya zile ni karatasi ama nini? Hizi pesa zetu hizi shilingi 10,000 na karatasi na madini, lakini ni karatasi alafu inajaziwa nyama nyama za nini? Za madini. Na wa kwanza kuanzisha jambo hili walikuwa ni Wachina, baada ya kuona kwamba sasa mwisho itakuwa ni mtihani, kila siku kutembea na madhahabu, sio tafikia wakati mtu ananunua kiwanja kwa tipa zima la dhahabu. Wakaona bora tutengeneze mfumo wa kutumia, na ndio maana hata hizi fedha zinaitwa al-auraqu, hizi pesa hizi zinazotumiwa, kwamba iandaliwe mfumo, iandaliwe kama ni karatasi fulani, iwekewe vijinyamanyama mle vya madini aina fulani, ipigwe chapa vizuri, hii ikae kwa niaba ya dhahabu kiasi fulani. Kwa hiyo mtu anakwenda kununua nyumba ama kiwanja, anatoa ile karatasi, alafu kwa wakati huo ilivyokuwepo wenyewe alikuwa anasema kwamba ile karatasi yako uliopewa, ukiitaka dhahabu yenyewe halisi unaenda benki. Ukienda benki unaonyesha karatasi, basi unapewa ile dhahabu yenye thamani na hiyo karatasi jinsi inavyoonyesha. Ndivyo ambavyo asili.
Ilivyoanza mzunguko wake. Kwa hiyo mashehe wa wakati huo wakasema hizi fedha zinazotumika za hukumu yake ni hukumu ya deni. Wewe umepewa, tuseme kama siku hizi wanapewa nini ile cheki, si ndio? Mtu anakuja anakupa cheki, alafu pesa zake unaweza kuchukuliwa benki. Kwa hiyo ukishakuwa na ile cheki ni kwamba tayari wewe unazo hela, lakini haujazimiliki pale, ziko benki. Kwa hiyo hukumu yake ni hukumu ya deni, ni sawasawa na fedha zako ambazo una dhahabu zako haziko kwako, kuna ziko kwa mtu. Kwa hiyo